Wa afya kabisa bana. Leo ni siku ambayo naweza nikasema kwanza, kabla ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufanikisha zoezi la kuweza kukutana na Andama ambaye ni mganga ambaye bali mtaalamu kuweza ya Sam. Sasa mambo ya leo bana, naamini asilimia kubwa nitamwachia Bi Anandama kutokana na kazi yake. Kuuliza maswali mawili matatu kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia kwa upande wa Sam anasaidika vipi. Lakini baada ya kufika hapa pia tumeweza kugundua kwamba rafiki yake pia na bahati njema, kuna mambo ambayo yalikuwa yakiendelea na yakafanya ufunguzi mkubwa sana kwa Sam na kuweza kukubali kuweza kufanyiwa ili kuwa sawa kabisa. Kwa hiyo kikubwa tu kwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapo, usisahau kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification. Kwenda kule Instagram tunapatikana kwa jina la King4__TV, lakini pia kwa TikTok tunapatikana kwa jina la King4_TV, Facebook tunapatikana kwa jina la King4 Media. Itakuwa poa kabisa ukiweza kufollow, mambo yatakuwa poa kabisa. Tunakimbizana muda, kutokana na muda ni mchache, mambo ni mengi sana. Karibu tuweze kuambatana kwenye jambo hili. Mheshimiwa,
Mara hujambo mwanangu?
habari
Nzuri tu
salama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Tumeanza safari pamoja. Umeona umbali wa huko.
nimekuona
Sasa bwana Sam ndo huyo. Sam, labda kwa upande wako ye bibi Anandama,
Anandama brother, usiniharibu jina langu.
jina lako kidogo gumu.
Jina zuri la wewe.
Sawa kabisa. Aha, hebu tuambie mama, nimesikia kijana sana
Namna ipo, nadhani ni zile dawa kwa maana hiyo ndio imelekea huko. Ni kwenda kunyoa zile nywele. Amenyoa hizi
nywele zilikuwa zina nini?
zile nywele naona zilikuwa ni nusu ya kichawi au nywele wenyewe mlikuwa mnaona.
Nataka kuniambia kwamba kuna namna ambayo
Ndio nywele zote mtu atakapokuvuruga
Sam, subiri kidogo kwa hivi au no, naogopa mganga.
naogopa mimi.
Sasa lipi ambalo pia ningependa kufahamu
Nimeangalia mengi nimeyaona. Ndio hivyo, kwa vile mimi nina nia heri
kuna namna ambayo umeona kwamba
vitu vingine
sana,
hata sikutishi, ndio kazi nilioajiriwa hapa, nitaona nipata kutoa hapo kilipo, Mwenyezi Mungu alete.
labda Kuna namna yoyote
Siwezi nikaenda
ambayo kabisa
mtakiona.
unasema kwamba sio
Mtakiona tu. Kuna madawa nitakivunja, kuweka madawa nitakivunja nguvu za nani. Kama hapa nilipokuja hapa nimefunga hapa, ni hakuna atakayepita na kila atakayepita hapa nishampa.
hicho,
Naona tu anapita na
ina maana kwamba hapa kwa nini imekuwa hivyo?
lazima nifanye kazi hadharani,
Mtu akipita na maana kwamba anapita na shangae.
naenda na shangaa. Au unaona kuna mtu anayeshangaa?
Nilikuwa nataka ni muda ambao tumefika watu wakawa kama
Nimefanya tu kiaina changu yangu funga, ndio maana unaona
hiyo haina madhara kwao ambao wameona
hamna madhara. Madhara alikuwa kwa Samu, basi atabaki kuwa kwa Samu mwenyewe.
hicho kitu ambacho nimesema kwamba kipo kubwa ya kwa ajili ya
Hicho kilikuwa nimeweka kazi uwe kama nilivyoeleza awali, kwa Samu sio kawaida yake, sio maamuzi yake, na sio yeye amezunguka hivyo. Hiyo ni
Sam, uko tayari kuweza rafiki yako toka muda gani? Siku ambayo tumewaletea zile dawa
Yaani leo toka
yaani kuanzia leo hii. Sawa. Sawa. Sasa nadhani Sam
na maana nguo nyeusi na hii nyekundu subiani, hizi nilizovaa ya kwenda ku
sawa kabisa bana, mfuatiliaji wa King 4 TV, kama ambavyo umeweza kumsikia, ameweza kutuambia kwamba kuna baadhi ya vimeweza chini hivi ambavyo kama alikuwa akiishi bana, vilikuwa vimeendelea awe mtu wa aina tofauti ambaye kuweza pia akiwa katika namna mama pia kwa namna nyingine kuweza kufanya mazingira ambayo weki na hata baadhi ya watu wa karibu walikuwa Sam. Mtaalamu yuko hapa kwa ajili ya kuweza dawa Sam, maana kuna dawa ambazo ziliweza kutangulia na hata mimi pia nimeweza kushangazwa sana kuweza nywele zake kwa hiari yake yeye mwenyewe. Na kama nakumbuka vizuri, mama siku ambayo alikuja hapa aliweza kumia Ama kuzungumzia juu ya nywele zile za Sam. Sijui mama aliona kitu gani, lakini alizungumzia kwa namna moja kama kwa upande wa mtoto wake. Leo hii Sam ameweza kutoa nywele kwa hiari yake na yuko tayari msaada kutoka kwa mganga hapa. Sasa tutakwenda kufahamu yale ambayo mama, mimi nadhani jukumu la kwako sasa, kama una maswali labda
Nimemuuliza.
Basi mimi kuacha mama hapa. Nadhani sisi kamera zetu tuzizime.
Kama msizime mkiamua mzime nyinyi tu.
Sawa sawa. Basi bwana, kama ambavyo unaona hapo Sam tuangalie kile ambacho kinaendelea hapo. Kwa tusisahau kuweza kusubscribe na kutani on. Mganga tayari kashaanza